Akitoa taarifa ya utendaji kazi katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Septemba 2024 kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara, kaimu mkuu wa taasisi hiyo Jumbe Makoba amesema jumla ya mifuko 604 ya salfa ilirejeshwa kisha kuingizwa kwenye mfumo na kuigawa tena.
Katika ufuatiliaji wa kero hiyo kwa wahusika hadi tarehe 18 mwezi wa 7 2024, jumla ya mifuko 604 yenye thamani ya milioni 31,408,000 ilirejeshwa na kuingizwa kwenye mfumo na kuigawa tena kwa wakulima waliokosa.
Kuhusu udhibiti wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, kaimu mkuu huyo wa TAKUKURU akaeleza hatua mbalimbali walizozifanya na wanazoendelea kuzifanya kwa kushirikiana na wadau.
TAKUKURU mkoa wa Mtwara imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo taasisi za umma, asasi za kiraia, asasi zisizo za kiraia na viongozi wa dini, vyombo vya habari na wananchi kwa ujumla kwa kutoa elimu inayohusu namna ya kudhibiti rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu 2024 pamoja na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kuwaeleza ubaya wa vitendo vya rushwa na athari zake iwapo watawachagua viongozi ngazi mbalimbali wanaotoa rushwa.
TAKUKURU imetoa wito kwa wadau wakiwemo wanahabari wa mkoa wa Mtwara kushiriki katika kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi, maeneo ya utoaji huduma na ujenzi wa miradi ya maendeleo. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, mtandao wa X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.